Mauaji ya Kutisha ya 2001, kitabu kilichoandikwa na kuchapishwa na CUF, Chama cha Wananchi, Julai mwaka 2003. Mwendelezo wa sura ya pili, kisa cha mauaji ya Januari 26 na 27, 2001. Uchaguzi wa tatu Juni mwaka 1961. Kwa kuwa uchaguzi wa Januari 1961 haukuzaa serikali ya kuchaguliwa ambayo ndiyo iliyotarajiwa hata na mkoloni pamoja na wapiga kura kuwa iwe ukamilisha uhuru ili kuendeleza demokrasia ya kweli, ilibidi ufanyike uchaguzi mwingine mwaka huo huo wa 1961 katika mwezi wa Juni. Jimbo moja zaidi iliongezwa, na kwa mujibu wa Sheikh Thabit eti iliongezwa Mtambile kwa sababu kulikuwa na ZPPP wengi. Angalau Sheikh Thabit anatufahamisha sisi wanasiasa wachanga kwamba watawala wakitaka kuhodhi madaraka hutumia mbinu mbaya ili kulazimisha vyama vyao visishindwe. Kwa hivyo kukata majimbo namna wanavyopenda ndiyo moja ya mikakati yao ya kulazimisha ushindi. Hata hivyo, Sheikh Thabit anaamini kumfanyia SP tu wakati ule wa mkoloni ndiyo ni jambo baya, lakini sisi kuwafanyia wapinzani leo si tatizo. Hatuwezi kumshukuru mkoloni wala kumsifu, kwani ukoloni ulishapigwa muhuri wa ubaya. Lakini tunaweza kusema kwamba kwa nafasi ya mkoloni, tena sultani ambaye ni mtawala wa amri, basi iwapo angetaka ufalme uendelee angalau kupumua kwa miaka mingine zaidi, basi uchaguzi ungefanywa baada ya muda ambao angependa, hasa kwa vile sheria zilikuwa mali ya watawala hao zaidi kuliko zilivyo leo nchini Tanzania. Baada ya kuharibu uchaguzi wa mwaka 2000 na hatimaye kuua, serikali ya CCM ilipitisha sheria ya kurudia uchaguzi wa majimbo 17 ya Zanzibar baada ya miaka miwili. Watawala hasa wanaojigamba kuwapenda watu waliamua kuwakosesha haki wananchi wa Pemba kwa kuwafukuza wawakilishi na wabunge wao kwa miaka miwili, ambapo mkoloni alirudia uchaguzi baada ya miezi 6 tu kuanzia Januari 1961 hadi Juni 1961. Ndiyo kusema kwamba katika wakati wa madhila kwetu sisi wa Afrika, serikali ya kikoloni ilifanya chaguzi mbili katika kipindi cha mwaka mmoja tu, ikiwa kama njia ya kutuliza amani na kutafuta ufumbuzi wa matatizo ya uchaguzi sio ulioharibika bali uliokosa kutoa mshindi safi. CCM kwa upande wao, baada ya kuharibu kwa makusudi uchaguzi wa 2000, walitumia fedha nyingi na miezi kadhaa hadi kufikia angalau kukubali tu kuwa kuna matatizo ya uchaguzi. Leo kwenye amani na utulivu, usalama wa taifa, wanatumia asilimia kubwa ya pato la taifa kukaa makambini kupanga namna ya kuharibu chaguzi za kidemokrasia, huku baada ya kila uchaguzi nchi ikiendelea kutumia milioni mingine kuishawishi dunia kwamba hakuna tatizo la uchaguzi. Umasikini ndiyo jaza ya Watanzania baada ya kila miaka mitano ya madaraka ya kulazimisha ya CCM. Si hasha basi, kwa kuwa Watanzania ni waja wasahau, hili laweza kujirejea kwa mara ya tatu mfululizo. Tukirejea tena katika uchaguzi ule wa Juni 1961, tutagundua kwamba kila uchaguzi una mikakati na mbinu. Sheikh Thabit anasema tena kwamba kama kawaida yetu sisi wa ASP tulilazimia kufanya maandalizi mapya ya kukabiliana na uchaguzi huo kutokana na uzoefu tuliopata katika uchaguzi wa 1957 na ule wa Januari 1961. ASP lazimia kubuni mbinu mpya kuzuia uibaji wa kura au kupiga kura mara mbili mbili kama walivyofanya wapinzani wetu ZNP na ZPPP. Anaendelea kusema Sheikh Thabit, maana ile mbinu ya kuchovya dole gumba katika kopo la wino usiofutika haikufaa kitu, na kwa hivyo tulijiandaa kwa namna nyingine. Mwisho wa kumnukuu. Sisi tunashukuru kwamba mzee wetu Thabit Kombo kaondoka, lakini katuachia hazina ya mafunzo. Kumbe CCM inakubali kwamba kupiga kura mara mbili mbili ni dhambi na kuiba kura pia ni dhambi, lakini dhambi hii isingestahiki kwa wao kufanyiwa na wakoloni tu, lakini wao kuwafanyia wapinzani leo ni jambo zuri. Hivi ndivyo historia inavyojirudia, yaani kwa mabaya tu na sio kwa mema. Lakini ilivyokuwa wanaofanya ubaya huu ni chama cha Mbita, hapa historia haina doa.
Hata hivyo, pamoja na CCM kujua dhana ya dhambi, lakini bado inasikitisha kwamba haijui dhara ya dhambi, na ndiyo maana ikapeleka Pemba vijana zaidi ya 3,000 na kuwapandikiza katika baadhi ya majimbo kama vile Mkoani, Mkanyageni, Chonga, Wawi na vitongoji ili kuendeleza madhambi. Ni bahati mbaya kwamba wapiga kura hawa haramu walikuwa wakisafirishwa na kulindwa na vikosi vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Inashangaza kwamba baada ya dhambi zote za waziwazi bado wako wanavyuoni wana maoni kwamba CCM imeshinda majimbo ya Mkoani, Mkanyageni na Wawi mwaka 2000 kwa kuwa eti kuna Waafrika wengi wenye asili ya bara. Mmoja wa watoa maoni katika haya ni profesa wa chuo kikuu katika nchi yetu. Kwa mfano, Maliyamkono akielezea uchaguzi wa kwanza wa 1995 anasema, na hapa namnukuu: kwa upande mwingine CCM ilipata ushindi mkubwa zaidi mule mwahala mwenye Waafrika wa Tanganyika ambamo ni Wawi, Mkoani na Mkanyageni. Sisi tunajiuliza ni kwa nini wataalamu waseme CCM inapigwa kura na Tanganyika tu, na huku wanatueleza CCM ndio mkombozi wa Wazanzibari. Iwapo kauli hizi za wasomi ni kweli, kwa nini siku zote Waafrika hawa wanawaita Watanganyika wawe na hisia na maamuzi tofauti na Waafrika wa Zanzibar juu ya hatima ya Zanzibar? Maoni kama ya Maliyamkono ndiyo yanayokumbusha ya nyuma na kurejesha hisia. Iwapo pia Mbita anazo hisia kwamba hisia za kisiasa za zamani ndizo chanzo na sababu za mauaji, basi angalau aeleze pia vyanzo vya kuleta hisia za zamani. Turudi tena kwa Sheikh Thabit bin Kombo ambaye anaendelea kusema, kwanza tulijua kuwa ZNP walikuwa na mtindo wa kujiandikisha katika vituo viwili au zaidi, kwa sababu wengi wa watumishi wa serikali walikuwa ndio waandishi wa wapiga kura na ndio waliokuwa wanakipendelea Hizbu. Mwisho wa kumnukuu. Sisi tuulize basi, je, katika kipindi ambacho wanaodhaniwa wanaipendelea CUF walikwisha kufukuzwa kazi, je, waliobakia walipendelea chama gani hata ikawa ndio wanaofaa kuandikisha wapiga kura? Kwa nini ovu hili pamoja na kuzungumzwa na kigogo wa CCM mwenyewe, lakini hata wataalamu wetu hawaoni kuwa ni baya ili waone haja ya kuishauri serikali juu ya madhara ya baadaye katika jamii isiyotendewa haki? Taaluma, hekima na busara za baadhi ya wanavyuoni zitatumika lini kuisaidia Tanzania kwa mambo mema? Historia yetu inaborongwa ili kuendeleza ubaya. Sheikh Thabit anamalizia kwa kusema, na hapa namnukuu tena, Afro Shirazi tuliruhusiwa kuweka mashahidi tu katika kila kituo kama vile vile walivyoruhusiwa vyama vingine. Mwisho wa kumnukuu. Tulisema tueleze sana kuhusu mazingira ya uchaguzi, kwani yakiwa machafu kama ambavyo Thabit anasema yalikuwa, basi uchaguzi huwa na migogoro na kusababisha fujo na mauaji. Bila shaka kukosekana kwa mazingira bora ya uchaguzi ndiko kulikopelekea mauaji ya Januari 26 na 27, kwani mauaji ya tarehe 26 yalitokana na hofu iliyojengwa na usalama wa taifa na kuishauri dola imalize udhia kwa ukatili wa mauaji. Ama kwa yale ya tarehe 27 yalitokana na umma kupinga kwa amani kabisa kuvurugwa kwa demokrasia kupitia zoezi la uchaguzi unaosimamiwa na dola. Kama kusingekuwa na uvurugaji wa uchaguzi, kusingekuwa na malalamiko na kusingekuwa na mauaji. Leo anatokea Mtanzania saba na akili, anasema mauaji yalitokea kwa sababu za kihistoria. Huyu kalipwa umuluku wa fedha za umma ili aseme hivyo. Ama lazima tumshukuru marehemu Thabit kwa kusema kwamba vyama kwenye uchaguzi hushindana kwa mbinu, lakini basi ni bora mazingira ya ruhusu ili kila chama kitumie mbinu zake na mtutu wa dola usiwekwe kwenye orodha ya mbinu hizo kama ambavyo mkoloni asilia hakufanya. Katika uchaguzi huu ASP ilipata viti 10, ZNP viti 10 na ZPPP ilipata viti 3. Na hivyo umoja wa ZNP na ZPPP ndio uliokuwa na wingi wa viti 13 dhidi ya 10 vya ASP, na basi umoja huo ukapewa uwezo kisheria wa kuunda serikali na Sheikh Mohamed Shamte wa ZPPP akawa waziri mkuu wa kwanza mwa Afrika. Ni kwa nini Shamte aliyekuwa na viti kidogo akawa na nafasi kubwa katika muungano wao wa vyama ndio suala jingine, ingawa kila mtu atakuwa na maoni yake. Lakini kitu kimoja kiko wazi, dalili ya haja ya umoja wa Kizanzibari ilikuwa dhahiri.
Funzo jingine tunalolipata katika sehemu hii ya historia ni kuwa ukitaka kujenga umoja wa Kizanzibari ni lazima maoni ya wananchi wa visiwa vyote viwili yatumike na yaheshimike kuunda utawala. Kauli za huyu au yule ni mlafi wa madaraka ni porojo tu za kisiasa zinazotumiwa na mwanasiasa aliyefilisika kimawazo. Hakuna mtu au chama kinachoingia katika uchaguzi ikiwa hakina uchu au hamu wa madaraka. Watanzania lazima tuzindukane. Tukirudi kwenye uchaguzi wa Juni 1961, itaonekana kwamba nao ulilalamikiwa kama ule wa Januari 61. ASP ilisema kwamba haukuwa wa huru wala wa haki, na huku baadaye ukafuatiliwa na fujo zilizoambatana na vifo vya raia wengi. Kati ya watu 68 waliokufa, 65 walikuwa Waarabu na watatu wa Afrika, kwa mujibu wa Okello. Kwa maoni ya takwimu hizi, inaonekana kwamba serikali ya wakati ule ambayo iliangalia zaidi maslahi ya Waarabu ingekuwa na ghamidha za matumizi mabaya ya silaha kwa raia kama ilivyo sasa serikali ya CCM, basi isingelivumilia kuona Waarabu 65 wakipotea mbele ya Afrika watatu bila ya kulipiza kisasi kwa njia wanayojua wenyewe. Lakini haikuwa hivyo. Januari 26 na 27, 2001 huko Pemba, CCM iliongoza vyombo vya ukandamizaji vya dola kuua zaidi ya watu 70 kwa kulipiza eti kisasi cha askari mmoja ambaye walisema akachinjwa na CUF. Hiki kilikuwa kisingizio cha kufanya ufisadi na ushenzi wa kivita kwa raia wasiokuwa na hatia. Tuwaulize wataalamu wetu na hasa Mbita, nini kibaya kwa Wazanzibari kati ya historia ya kisiasa ya uchaguzi wa Juni 1961 na vitendo vya CCM pamoja na dola zake vilivyoondosha watu kama kumbi kumbi katika maandamano ya amani ya Januari 27? Vikosi vya ulinzi bado vinaendeleza mauaji ya raia wasiokuwa na hatia kwa kulinda utamu wa madaraka wa mabosi wengine. Hivyo Mbita na wenziwe wanatuona tumbumbumbu sana, hata Wazanzibari tuamini kwamba historia yetu ya kisiasa ndiyo tishio zaidi la maisha yetu katika demokrasia ya leo kuliko bunduki ya CCM inayotumiwa vibaya na dola. Hii ni dhana potofu ya kihistoria. Kufuatia machafuko hayo ya Juni 61 na mauaji ya watu, wengi wao wakiwa Waarabu, kulikamatwa wanachama wengi wa ASP. Mtu asingefikiria kwamba wakati ule utamuua Mwarabu halafu utiwe rumande utoke ukiwa hai. Yawezekana pengine Waarabu wale waliokufa hakuna hata mmoja aliyechanganya damu na sultani, lakini walikuwa watu wa tabaka moja, kwani utabaka ulijengwa kikabila. Baadaye kulikuwa na kesi na ni vyema kuangalia hukumu ilikuwaje. Mdundo akimnukuu mzee Thabiti anasema, wakati wote huo wanachama wetu zaidi ya 1000 wako ndani. Othman Sharifu, mjumbe baraza la kutunga sheria kwa upande wa ASP, akatangaza hadharani kwa ASP italisusia baraza la kutunga sheria ikiwa serikali haitawafikisha mahakamani wote waliotiwa kizuizini kutokana na machafuko, na iwapo mahakimu watakaosikiliza kesi hizo hawatatoka nje ya Zanzibar. Aendelea mzee Thabit Kombo, British Resident akazipata habari hizo, akatuita haraka na kutuambia kuwa amekwisha agiza wanasheria na mahakimu kutoka London tayari kuunda tume ya kuchunguza machafuko na kuendesha kesi. Mwisho wa kumnukuu. Katika kulalamikia chaguzi za 1965 na zile za 2000, CUF ilifanya hivi hivi vilivyoahidiwa kufanywa na ASP katika enzi za historia yetu, na serikali ya muungano na ya Zanzibar zikaamua kuwafukuza wawakilishi hawa wa wananchi moja kwa moja bila ya kujali athari kwa wanaowakilishwa. Mkoloni aliwaita ASP haraka haraka, kwani aliona uhusiano wa sheria, demokrasia na maendeleo. Kwa Zanzibar leo, baada ya kujitawala, watu wanapandikiziwa kesi tena za kuua na uhaini, na halafu wanakaa gerezani miaka zaidi ya 3 na baadaye hunyanyaswa na kutolewa na kuambiwa kirahisi kwamba hakuna ushahidi. Baada ya kusikilizwa kesi iliyoitwa uhaini iliyosingiziwa viongozi na wanachama wa CUF ambao walisota gerezani miaka 4 bila hukumu, mwishowe jaji aliamua kuwa haiwezekani watiwe hatiani kwa uhaini kwa kuwa Zanzibar si dola. Si hilo tu, kesi hii iliyowahusu naibu katibu mkuu wa CUF Mheshimiwa Juma Duni na wenziwe ilikuwa ya kisiasa, lakini ikatafutiwa ushahidi wa kijinai, na kesi ya mauaji yaliyofanywa na majeshi ya ulinzi na polisi ya tarehe 26 27 ni ya kijinai, lakini imehukumiwa kisiasa kwa kutumia tume ya Mbatia. Kichekesho ni kuwa maelezo ya hukumu ni kwamba waliouliwa ndio wakosaji na wauaji walistahili kuua na mwishowe wanastahili kusamehewa. Mkoloni mbaya kweli.
Lakini kwa nini CCM, chama cha ukombozi, kifanye uovu mkubwa namna hii kwa raia zake? Tulifundishwa kuimba mwaka 1977 kuwa CCM ndiye baba. Sasa tunatanabahi kwamba baba katugeukia, atumaliza wanawe. Tunauliza, kulikoni? Hata kuku hawezi kumuua mwanawe kwa kukusudia. Kwa nini ulimwengu uendelee kuwapa watawala wa Tanzania jukumu na heshima ya kuhukumu kesi za wahalifu wa kivita wa Rwanda na Burundi, lakini wahalifu wake wenyewe waachiwe? Hata sheria za kimataifa zina ubaguzi wa wazi kama hivi. Sisi sote tuna msiba kwa ndugu zetu waliouliwa na hatusahau maisha yetu kwa roho zao waliotolewa. Katika kesi ya Juni 1961 ya mauaji ya uchaguzi, ASP ilishtakiwa kufanya njama za kuharibu uchaguzi na halafu kusababisha mauaji. Katika kujenga hoja na ushahidi, jaji alipewa barua ambayo iliandikwa na kutiwa saini na yeye mzee Thabit, ambaye hata katika mahojiano yake na jaji alikiri kuandika barua hiyo kwa tawi lao Dar es Salaam kuagiza vijana kuja kwa wingi siku ya uchaguzi. Mzee Thabit alisema aliwaalika vijana kutoka bara kwa sababu uchaguzi ni kazi ngumu na walihitaji msaada wao. Alipoulizwa kazi ngumu maana yake nini, mzee Thabit alijibu, uchaguzi hapa ni kazi ngumu, kwani mtu analazimika kuamka alfajiri sana ili kuwahi kukaa msongoni kungojea kupiga kura na ulazimika kubaki hadi saa 12 za jioni. Kwa kuwa huu ndio ukweli wa mambo, na kwa kuwa jaji aliamini kwa hivi ndivyo ilivyokuwa, na kwa kuwa kweli hii ni kazi ngumu, na vile vile hukumu ilitegemea ukweli, sio amri ya utawala kama ilivyo leo Tanzania, bila shaka basi ASP ilishinda kesi kirahisi. Kama kweli mkoloni alikuwa pamoja na ZNP na ZPPP kwa kila kitu, hizi zisingekuwa sababu za kushinda kesi kirahisi. Hata tuseme hivyo ndivyo ilivyokuwa siku hizo za ukoloni, lakini kwa Tanzania ya leo tuliyojitawala, inachukua miaka 5 au zaidi mtu anaburuzwa katika mahakama ya sheria na bado hapati haki, na kila akienda kesini anaambiwa ushahidi bado na uchunguzi unaendelea. Hapa pia mzee Thabit anatufahamisha kwamba kumbe ASP ilihitaji nguvu kutoka bara siku zote ndiyo ishinde, na ndiyo hivyo hivyo kwa mrithi wake CCM hadi hivi leo. Huu ndio udugu wa damu ambao huongezeka zaidi kwa kumwaga damu. Lakini alipoulizwa mzee Thabit ni kwa nini mlete vijana kutoka bara, alisema hawa ni Wazanzibari wanaofanya kazi kule. Hivi ndivyo ilivyokuwa wakati ule, lakini kwa leo hata Wazanzibari waliokwenda kutembea tu bara muda mchache, wanaporudi kutaka kutumia haki yao huzuiliwa kupiga kura Zanzibar. Na ikionekana sheria hazisaidii udhalilishaji huu, basi zitapindwa na kukunjwa na kuwanyima watu haki yao. Vituko vyote hivi bado tunasingizia historia. Pengine simulizi za Juni 961 wa kina Mbita zionekane si muhimu sana kwa funzo la kihistoria. Hata hivyo, bado wachunguzi wetu hawapati funzo la namna matokeo ya uchaguzi wa wakati ule yalivyoonyesha jinsi jamii wa Zanzibar ilivyogawana takriban katikati kwa maoni ya kisiasa. Asilimia 42.9 za ASP kwa mujibu wa taarifa ya msimamizi wa uchaguzi haikuleta ushindi, lakini na muungano wa ZNP ZPPP ulipata asilimia 40.7 ya kura zote. Haukuwa ushindi wa kujivunia kwa nchi iliyokuwa na vyama vingi vyenye sura ya vyama viwili vilivyokaribia na nguvu. Kama kweli uchambuzi wa kitakwimu ambao ni sehemu ya historia unazingatiwa na wanaotoa maoni ya hali ya kisiasa kwa Zanzibar, wataona kirahisi na kukubaliana kwamba Zanzibar imegawika takriban katikati kuhusu mtazamo wa kiitikadi wa vyama, jambo ambalo likizingatiwa basi ni dhahiri kwamba mfumo wa utawala unaofaa watu wa Zanzibar ni ule wa ushirikishwaji wa makundi yote katika serikali. Kwa vile mfumo wa mapinduzi hautoi nafasi hii, ndio maana tukasema mapinduzi ya Zanzibar, tofauti na nchi zote duniani, ni mabadiliko ya kuondosha tabaka na kuanzisha tabaka jingine, na kamwe si mabadiliko ya kuondoa tabaka katika ujumla wake kama inavyotangazwa usiku na mchana na watawala. Kwa maoni hayo hayo, ushindi wa viti 13 vya ASP mbele ya 12 vya ZNP katika uchaguzi wa Juni 1961 kwa hali halisi ya Zanzibar haukuwa mkubwa wa kukiwacha chama chochote kile kuwa na nguvu za kiutawala. Tena kwa Zanzibar, wanasiasa wanapaswa kutofautisha kati ya dhana ya nguvu za kisiasa na ile dhana ya nguvu za kiutawala. Uimara wa utawala wowote unategemea nguvu za kisiasa. Kwa Zanzibar, nguvu za kisiasa zimeathiriwa sana jiografia ya visiwa na majimbo yake. Hili pengine lilitiliwa maanani na wanasiasa wakati wa ukoloni, na ndiyo maana Shamte aliyekuwa na viti vitatu tu tena aliyetokea Pemba, ndiye aliyekabidhiwa usukani na Ali Muhsin ambaye chama chake kilivuna zaidi katika umoja wao. Iwapo wanasiasa wa wakati ule wangetilia maanani hali halisi ya Zanzibar, si kiuchumi tu na kijiografia, bali zaidi kisiasa, basi wangeona walistahili kuwa na serikali ya vyama vyote pamoja na ASP kuliko tu ile ya ZNP na ZPPP peke yao. Pengine wakati ule washauri wa siasa Zanzibar walikuwa hawajazaliwa, na kwa hivyo dharau ya umoja iliendeleza ufukunyuku hadi kuzaa mapinduzi yaliyoondosha tabaka moja na kuanzisha tabaka jingine. Mapinduzi ni ukombozi, lakini pia ni mauaji, na kuwafutia majonzi jamii ya watu walioathirika kwa mapinduzi, si kwa kuzidisha ghamidha za sera za kiukandamizaji na mauaji. Kinachotarajiwa ni kuwa na sera za nchi zinazolenga kuwaunganisha watu katika kila nyanja, kuanzia siasa, utawala na katika maslahi ya kiuchumi na kijamii. Utalifungiaje gazeti la Dira kwa kisingizio kwamba linakumbusha ya kale kwa maneno, wakati vitendo vilivyoambatana na mauaji ya Januari 27, 2001 vilishuhudisha unyama mwingi wa dola, kama vile kunajisiwa kina mama ukifanywa Machomani na Mkanjuni, sehemu zenye wakazi wengi wenye asili ya Kiarabu. Vitendo hivi vilidhihirisha wazi kwamba bado sisi madola zake wana chuki isiyokwisha juu ya watu kutokana na makabila yao. Iwapo bado akina Mbita wanaamini kwamba historia ni tatizo la Zanzibar, basi inaonekana wazi kwamba hapa kwetu haijirudii, bali inarudishwa na CCM ili kukumbusha ya zamani kwa vitendo. Nini sasa tatizo? Ni historia, gazeti la Dira au CCM na tawala zake? Tunamalizia hapa kwa kusema kwamba kwa vile hakuna ushahidi wa dola kutumia silaha vibaya kwa matukio ya Juni 61, historia hii ndiyo halisi na ndiyo iliyopaswa kuwafunza CCM kuzuia matumizi mabaya ya silaha na nguvu za ziada katika matukio ya Januari 26 na 27 mwaka 2001. Hii ni kusema, ingawa historia inaonyesha kwamba kulikuwa na fujo na mauaji wakati ule, lakini historia ile haikuwa msingi wa akina Mbita kusema kwamba mauaji yatokee tena, hasa kwa vile yale ya zamani hayakufanywa na dola kama yale ya Januari 26 na 27 mwaka 2001. Kama mauaji ya Januari 26 na 27 yanafungamana na historia, basi ingekuwa ni mapambano kati ya CUF na CCM, vyama ambavyo eti leo baada ya miaka 40 vinaibua hisia za zamani. Kinyume cha ukweli wa kihistoria, mauaji ya tarehe 26 na 27 yalifanywa na dola dhidi ya raia, na kwa kuwa yalifuatiwa na unyama na udhalilishaji mwingi, basi inaonyesha wazi kuwa pamoja na ukombozi wa kiutawala, yani uhuru, siasa hazijakomboa fikra na mawazo ya watawala wa leo kujifunza yaliyopita nyuma kwa kurekebisha ya mbele.